Kwa majina mimi naitwa Wakili Peter Njau, ni wakili na katika Mahakama Kuu ya Arusha. Leo hii tulikuwa tuna maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wangu ambaye anaitwa Isaya Oleposi, ambapo maombi haya yalikuja kwa lengo la kuweza kuiomba Mahakama Kuu Kanda ya Arusha iweze kutizama na kuweza kutathmini kama amri ambayo ilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 kupitia tangazo la serikali namba 673, ambako amri ile ilikwenda kufuta baadhi ya vijiji, kata pamoja na vitongoji katika wilaya mbalimbali za Tanzania, lakini kwa kiwango kikubwa pia iliweza kufuta vijiji ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Ngorongoro iliyoko mkoa wa Arusha, Tanzania. Na kutokana basi na hali ile, kwa wananchi wa Ngorongoro kuliweza kutokea hali ya taharuki kutokana na tangazo lile, lakini pia baadaye serikali kupitia mamlaka ya mji wa Ngorongoro iliweza kutoa tamko la kuweza kuwataka wakazi wale wahame bila kujua watahamia wapi. Na hivyo mteja wangu aliweza kuniapproach na kuniomba niweze kumwakilisha katika shauri la kuweza kuomba mahakama itazame uhalali wa amri ile. Na kufuatia jambo hilo, basi mteja wangu alinipa maelekezo ya kuleta shauri hili mahakamani, ambako niliweza kusajili maombi madogo nambari 69530 ya mwaka 2024, ambapo maombi haya yalikuja mahakamani hapa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha leo hii na yamesikilizwa, na baada ya kusikiliza pande zote mbili, jaji aliweza hivyo.
Samahani kidogo, nani
Na hivyo basi baada ya Mheshimiwa Jaji Mwenda kuweza kusikiliza maombi haya leo hii mbele ya pande zote mbili, aliweza kuridhia maombi yetu na pia aliweza kuona kwamba maombi yale madogo ya kuomba zuio dhidi ya amri ile ya kuweza kuzuia wananchi wanaoishi katika wilaya ya Ngorongoro wasihamishwe, aliridhia maombi yetu na aliweza kutoa amri ya kuzuia tamko lile ambalo lilitolewa na serikali, lakini pia aliweza kutuamrisha tuweze kuwapatia nakala ya maombi yetu upande wa jamhuri ambako tutafanya hivyo. Lakini pia alitoa amri zinginezo zikiwemo amri ambako alitoa amri kuwa shauri hili litakuja tena kwa ajili ya kusikilizwa rasmi mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024, ambako siku hiyo maombi hayo yatasikilizwa, lakini pia mahakama itaweza kuona kama amri ile iliyotolewa kupitia gazeti la serikali lililolitaja hapo awali kama ni halali au sio halali. Kwa kifupi ndio hayo yaliyojiri mahakamani katika siku ya leo.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo kama nilivyokuelewa kwamba ile amri ambayo ilitolewa kwamba wale Wamasai kule Ngorongoro waondolewe, kwamba hawataondolewa tena au ile amri ni batili.
Amri ile kupitia maamuzi yaliyotolewa na Jaji Mwenda katika Mahakama Kuu ya Arusha leo hii, amri ile itakwenda kusimama kwa sababu kilichotolewa mahakamani leo hii ni zuio. Amri ile imesimamishwa utekelezaji wake mpaka pale amri ya mahakama itakavyoelekeza vinginevyo, na zuio hili limetolewa ili kuweza kupisha usikilizwaji wa maombi mama, ambayo ni maombi sasa ya kuweza kuona je, kama ile amri iliyotolewa ilikuwa halali au la hasha. Na kinachotufanya kuleta maombi haya haswa ni kutokana na kwamba mteja wangu pamoja na watu wengine ambao ni wakazi wa Ngorongoro wanahisi kwamba aliyetoa amri ile hakuwa na mamlaka stahiki ya kuweza kutoa amri ile, lakini pia wanahisi amri ile haikutolewa kihalali. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo tunatazamia mahakama iweze kutizama.
Okay,